E bwana, ukisikia neno plastic surgery ni ule upasuaji ambao unafanyika kuweza kuweka sawa sehemu ya mwili au kuibadilisha muonekano wake. Na plastic surgery zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo kuna reconstructive surgery, lakini kuna cosmetic surgery. Yani kuna aina kuu mbili za plastic surgery. Tukiongelea reconstructive surgery ni moja kati ya surgery ambazo zinafanyika kwa, yani imekaa kimatibabu zaidi, maybe umeungua lakini labda mkono fulani umejipinda na nini, unataka waunyooshe. Hizi hapa ndo zinaitwa, hizi ndo zinaitwa reconstructive surgery. Lakini kuna cosmetic surgery, maybe unataka au unaona labda ngozi yako ni nyeusi, nataka iwe nyeupe, au kuna pua unataka uwe na pua ndefu kama Michael Jackson, hapa ndo unaenda kufanya zile zinaitwa cosmetic surgery. Sasa let us come back home, tunamzungumzia mtu mzima Mashalove all the way from Bongo Tanzania, moja kati ya wadada ambao wana mvuto bomba, lakini pia ni moja kati ya wafanyabiashara, moja kati ya wadada ambao wana uthubutu this time around, moja kati ya wadada maarufu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunafahamu juzi kati aliweza kukwea mwewe na kwenda nchini jijini Istanbul huko Uturuki kwa ajili ya kufanya plastic surgery. Kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuendelea kwa upande wa mtu mzima Mashalove all the way from Bongo Tanzania, ambaye pia ni mzazi mwenzake na mtu mzima Dr. Kumbuka. Nitataka nikusogeze na kila kitu bila kuacha kitu chochote from A to Z kuhusiana na upasuaji wa mwanadada Mashalove ambaye this time around ameshaondoka Istanbul, na this time around tumepokea taarifa mezani kwetu kwamba mwanadada Mashalove this time around yuko Dubai. Sasa nitakusogeza na kila kitu as I told you before, na mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tarisha nyingi na Elly Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kalaka za infotainment zote kale ambazo zinafaa poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ebao mwanadada Mashalove si mtu wa kwanza hapa kibongo bongo, nazungumzia ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kutaja wazi au kuweza kuweka wazi kwamba anaenda kufanya upasuaji, na upasuaji huo alisema anaenda kuongeza nyonyo kidogo, anataka ziwe konzi na vitu fulani hivi amazing, lakini pia na kwenye shape na penyewe inabidi avute kidogo awe na muonekano fulani kama wadada wengine. Nazungumzia wadada kina Sanchoka, nazungumzia kina Poshkun, nazungumzia wadada kama akina Nicole Jobe, the way ambavyo wamekuwa na mashepo fulani hivi ya kwenda na mwanadada Mashalove, na yeye ni mmoja kati ambao alitamani kwenda kufanya hivyo. Lakini pia kuna mwanadada fulani hivi ambaye kama kiwanda cha Bongo Flava kimemsahau, ni mwanadada ambaye anafahamika kama Lisa Jensen. Kama umejisahaulisha sana, ni mmoja kati ya wadada ambao walitokea katika video ya moyo, I mean ya Mawazo. Najua nakumbuka video ya ambayo ilifahamika kama Mawazo, mmoja kati ya ngoma bora kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, King Sose, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ile ambayo akina Ommy Dimpoz walionekana mle, akina Jokate Mwegelo alionekana mle, na huyo mdada sasa ambaye alikuwa ndo video vixen mkuu katika video hiyo ya Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Lisa Jensen, mdada fulani hivi alivalia nguo fulani hivi sehemu tofauti tofauti, yani ambaye alikuwa ndo video vixen wa ngoma hiyo. Sasa official video vixen wa ngoma hiyo ya Mawazo anayefahamika kama Lisa Jensen. Tunakumbuka miaka kadhaa iliyopita aliweza kuweka wazi kwamba ameweza kufanya plastic surgery ya kuweza kupandisha nyusi zake kidogo hivi, yani kwamba nyusi zake zilikuwa zimesogelea macho, lakini aliweza kujiingiza katika upasuaji, kuchomwa sindano kibao na kuweza kupandisha nyusi zake ziweze kupanda kidogo juu ya macho na muonekano wake uweze kuwa poa. Lakini pia mtu mzima Una Love ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuweka wazi juu ya yeye kuweza kufanya plastic surgery akiwa nchini Istanbul, na I mean akiwa nchini Uturuki katika jiji la Istanbul, na surgery yake ni moja kati ya surgery ambazo zilihusisha kwamba yeye ameweza kuweka dimples ili akiwa anatabasamu na nini muonekano wake uweze kuwa safi. Hasa na mwanadada Mashalove siku za hivi karibuni aliweza kuweka wazi kwamba anaenda kule Uturuki kwa ajili ya kuweza kubadilisha nyonyo as I told you before, lakini si tu kubadilisha nyonyo, hata kuweka kishepu fulani hivi cha kwenda ambacho kitamfanya mvuto wake uweze kwenda poa na nini na vitu fulani kaa hizo. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanzoni Mashalove ni kwamba afya yake kidogo ilikuwa imewatisha wabongo. Sasa niulize kwamba iliwatisha vipi? Kutokana kwamba siku moja baada ya yeye kuweza kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, aliweza kuposti Picha ambayo ina yani inamuonesha, I mean video ambayo inamuonesha mtu mzima MASHALOVE akiwa design kama analia, lakini anamwambia Watanzania kwamba wamuombee na vitu fulani kaa hizo. Watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba hali ya MASHALOVE imebadilika na nini. Alisema Mungu wangu, asante sana, asante sana Watanzania kwa dua zenu, naendelea vizuri, nimemaliza salama upasuaji. Watanzania wengi waliweza kuweka comment kupitia kwa mtu mzima MASHALOVE. Diva the Boss alisema pole my baby, akamtag MASHALOVE. Mwingine akaweka comment zilikuwa nyingi, ukasema utakula ulipopeleka mboga, au ukasema kumbe Lokole ndo alikushauri. Mwingine kasema anacheka kama mazuri, ukasema Mungu haziakiwi. Huyu mwingine kasema pole kipenzi, ukasema mtu humwi wala nini unaenda kutoa. Yaani watu waliweka yani comment zao tofauti tofauti kupitia katika ukurasa mtu mzima MASHALOVE baada ya yeye kuwa ameposti the way ambavyo tayari kashafanyiwa upasuaji. Lakini kikubwa ambacho bado confirm ni kwamba mapema leo mtu mzima wa MASHALOVE ameweza kuposti picha yake nyingine ambayo inamuonyesha yeye yuko Dubai na yupo katika muonekano fulani safi hivi ambao watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kuweka comment zao kwenye comment section kufuatia muonekano mpya mtu mzima MASHALOVE, na hayuko tena huko Istanbul. This time around mtu mzima MASHALOVE ameingia Dubai kwa ajili ya shopping na vitu fulani, maisha fulani hivi. Na kikubwa watu wameweka comments zao. Sunby kasema wewe MASHALOVE umekuwa model amazing. Huyu Samuel BK kasema wewe, huyu mwingine kasema Big Farm Ape, huyu mwingine kasema ushapona, huyu mwingine kasema Mashachichi Konzi, mwingine kasema geuka nyuma tuone shape hiyo, mwingine kasema ukivaa blouse unapendeza basi tu washauo, mwingine kasema kabana kiuno tukatoa tumbo, mwingine kasema Simba jike gani tena jamani, kwa sababu kwenye hii post alikuwa ameandika Simba jike. Unaweza kuona the way ambavyo this time around wameanza watu kwenda sawa, wameanza kwenda poa na muonekano mpya wa mwanadada MASHALOVE. Mimi nategemea kwamba una maoni yako, maoni yako utayafanyeje? Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kwamba tarishaji na familia yetu Elly Media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, lakini from morning till next morning sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock yale ma entertainment yetu makali ambayo unastahili kuyapata. Bana, tunachukua nafasi hii kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Elly Media, tunampongeza MASHALOVE kwa kuweza kutoka salama, kutokana na kwamba mtu kama amefanya maamuzi fulani hivi inabidi maamuzi ya mtu yaheshimiwe. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kumbariki na kuweza kurudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Huenda ataweza kurudi salama kama ameweza kupata nguvu za kutoka Uturuki mpaka kwenda Dubai. Tunamwombea kila la heri. Bwana, usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kwa kushafanya kusubscribe utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.